Ya kuwa katika wimbi la woga, nilijawa na hamu ya kujua siri za mashetani, mashetani wanaokaa mzimuni. Mzimu wenyewe kichaka cha miti ilhali kwa nguvu walizonazo wangemiliki majumba makubwa na umeme. Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu ya haraka. Kwa nini mashetani wa mzimu wao wanaogopwa na kila mtu ilhali hawawezi hata kujenga nyumba ya miti na udongo ya kukaa? Nikawa sipati jibu. Kutoka hapo siku hadi siku nilijisongeza karibu na mahali ulipo ule mzimu. Nikawa na damadama hatua kwa hatua, siku hadi siku. Kila siku nikawa najisongeza karibu tu. Hamu na shauku yangu ilikuwa kuingia mle ndani ya mzimu, nijue mlivyo na hata ikiwezekana niwaone hao mashetani wenyewe kwa macho. Na hapo sikutosheka basi. Kama nitakuwa na bahati zaidi, nilitaka nizungumze nao, niwaulize maswali yangu kwa kituo. Hapo niliapa kuingia mle msituni ingawa sikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo kisheria. Niliamua kujua ukweli hata kama ungenigharimu uhai wangu. Hapo nikatafuta manazili yangu, nikatafuta saa, siku na wakati mwafaka wa kuingia mle mzimuni kwa nujumu na satol kabar. Siku yangu ilipofika majira ya usiku wa mapema hivi, nikasongea hadi nikafika kilipo kichaka kile kiitwacho mzimu. Hapo nikanuia kuingia hadi ndani, nikaupiga moyo wangu konde, kufa au kupona, lazima azma yangu itimie. Kwa bahati mbaya, kuingia kwenye mzimu ule hakukuwa rahisi tu kama kucheza ngoma ya vaga, mduara au mchiriku. Ilimlazimu kila aingiaye mle atumie ufunguo maalumu, ufunguo wa wimbo ambao ni wahusika tu wakiujua. Nikiwazia kutafuta wimbo na kuingia mle mzimuni, nilipitiwa na rai moja mujarabu, rai ya kukaa karibu na kile kichaka na kusubiri iwapo angekuja mtu yeyote pale mzimuni kutaka kuingia, basi ningeweza kusikia neno la kuingilia humo. Siku hii bahati ilikuwa yangu. Nikiwa nimelala karibu na ule mzimu kwenye majani marefu ya mchaichai, ghafla nilisikia sauti nyembamba na ya chini ya mwanamume akiimba, Mzizi wa Kipwerere na ungonywe, we mzimu wa Kipwerere na ungonywe, ungonywe koma na ndindi. Wimbo huu ulirudiwa rudiwa mara tatu na ulipomalizika tu nilisikia sauti ya mwanamke upande wa pili wa ule mzimu ikiimba kujibu wito wa wimbo wa awali, aye na ungonywe we mzimu wa tate na ungonywe ungonywere koma na ndindi. Baada ya kupokea wimbo huo kwa kibwagizo kile kile, ile sauti mwanana ya mwanamke iliendelea kuimba, misiye rumba twawaambia maiti akizikwa twamzua tukamla nacho na upua, aye na ungonywe ungonywere kama koma na ndindi. Wimbo huu ulipomalizika, mwanamke yule aliingia mle mzimuni. Kwa kiasi cha dakika 10 hivi nilipata harufu fulani ya tumbaku ikitoka mle kichakani. Hata hivyo, harufu hii haikunishtua sana hadi hapa, kwani nilijua shetani huvuta sigara, tumbaku na hata vileo kama vile dumu na hashishi. Nikaendelea kusubiri pale nje ya mzimu. Baada ya kitambo kifupi hivi nikasikia watu wakiongea kwa sauti zile nilizozisikia nikiwa mdogo. Hapo nikakumbuka kuwa labda mashetani wanafanya mazungumzo na wale watu walioingia mle ndani. Wakati haya yakijiri, moyo wangu ulikuwa hamkani kuukiri ule wimbo wa kuingilia mle mzimuni. Nilipobaini tu kuwa ule wimbo nimeshaujua vizuri, nilijawa na shauku ya kuingia mle mzimuni na kumuona shetani ana kwa ana kama walivyopata fursa wale watu wawili waliotangulia kuingia mle mzimuni. Watu wale walikaa mle mzimuni takriban saa 3. Mara tu walipotoka, kila mmoja alishika njia yake na kuelekea nyumbani kwake bila kugeuka nyuma. Nami sasa nikajizoazoa, nikaondoka huku nikipanga kurudi siku iliyofuata ili kukata kiu yangu ya miaka mingi. Kiu ya kuona mzimu kwa kuwaona mashetani waliomo humo. Kubwa zaidi, ikiwezekana, ningependa hata kuzungumza nao. Siku iliyofuata, majira ya magharibi pevu, nilifika tena pale mzimuni. Kama ilivyo ada yangu, nilivaa nguo jeupe lililonifunika gubigubi kama maiti. Nikaangalia huku na huko, sikuona mtu. Hapo nikasongea karibu zaidi ya ule mzimu. Nilipofika nikauimba ule wimbo wote. Nilipomaliza tu nikajituma kichakani mle bila hofu wala kimeme. Mara nikajikuta nimo ndani, kiza totoro. Nikatoa tochi yangu nikaanza kumulika huku na huku. Nilichokiona humo sikuamini macho yangu. Mle ndani ya mzimu mlikuwa na makanda na makasha ya tumbaku, unga wa kilevi na bangi kwenye marobota. Kulikuwa na mapipa yaliyojaa chang'aa na tembo ya mnazi. Humo pia mlikuwa na kitanda cha besera kilichotandikwa vizuri. Juu ya kitanda hicho palitupiwa tupiwa sumini na maua ya mlangilangi yaliyonukia harufu za mahaba kuliko harufu ya mapambo ya harusi kiruhani. Mle mvunguni mwa kitanda kile mlikuwa na chetezo kilichozaa udi wa mawaridi. Nikabaki kinywa wazi kwa bubuwazi na butwaa la uduwazi, butwaa ambalo kwa hakika lilifanya akili yangu isimame kufikiri kwa muda wa sekunde kadhaa. Nikawa kama dubu tu, kichwani nilikuwa nikijiuliza maswali lukuki kuhusu maisha waishao mashetani mle msituni. Mashetani ambao licha ya kuimbia wimbo sikuwaona hata mmoja nilipoingia ndani ya huo mzimu wao. Wakati nikijiandaa kupekua zaidi kule mvunguni, mara nilisikia sauti ya mtu akiimba ule wimbo wa mzimu ukiashiria kuomba ruhusa ya kuingia. Kusikia vile nikajua sasa nitafumaniwa na wahusika na bila shaka nitakabiliana na hukumu ambayo sitaisahau milele iwapo nitatiwa nguvuni. Kwa kuhofia kupatwa na mnadaa au idara, nikaizima tochi yangu tap. Kisha bila ya kupepesa macho mara mbili, nikajivurumisha mvunguni mwa kile kitanda chenye matendegu marefu kama miguu ya punda kirogwe. Nikakaa kimya na kutulia tuli kama ninyolewaye. Wale watu wawili waliimba wimbo wao wa kawaida. Mara tu walipomaliza na kutambuana, wote waliingia mle ndani ya mzimu. Siku hii kama kawaida, walioingia mle ndani alikuwa mwanamke na mwingine mwanamume. Bila ya kupoteza muda, yule mwanamume alianza kwa kusema kwa sauti ambayo nilitambua kuwa ya Salihina. Hapo masikio yangu yalivuka kichwa kwa kuogopa bwana yule aliyetisha sana. Yakawa kama masikio ya sungura aliyeiba mazao shambani. Karibu tunywe kwanza bisho. Kuna maziko saa 8. Nazi na vileo vya kupulizana moshi hapa. Najua huvuti lakini kunywa unajaribu. Salihina alimkaribisha mwanamke yule aliyekuwa amekaa kando ya kile kitanda na kuniziba kwa mgongo wake kule uvunguni nilikojibaza. Alafu nimeshakumbuka, alidakiza Salihina. Nini? Bisho aliuliza. Vipi kuhusu usambazaji wa mizigo? Tunahitaji akina mama zaidi, maana mzigo ndio unavyoona umejaa humu na hauzwi kwa wingi. Umelifikiriaje hili? Salihina alimhoji. Wanawake wapo.
Wanawake wapo. Ukitaka niwalete basi niambie tu, na kwa njia tunayoitumia sasa mzigo unakuwa rahisi kuuzika na kusambazika, Bishoo alijibu. Njia gani mnatumia? Salihina aliuliza. Tunachukua vyombo, tunasema tunaenda kumchotea maji shetani wa mzimuni. Hapo hakuna anayetutilia mashaka. Hata polisi hawatushughulikii. Wakati huo kila ndoo tunaijaza mzigo badala ya maji. Naamini kwa njia hiyo hakuna wasiwasi kabisa. Muhimu tuwapate akina mama zaidi tu, na naamini wapo na wako tayari kwa ajira kama hizi. Si unajua nje kugumu huko, ajira kipusa, Bishoo alijibu kwa ufasaha. Basi kama ni hivyo sawa, nimefurahi. Wewe walete tu. Naamini watapenda kuifanya kazi hii takatifu kwa uadilifu mkubwa. Sasa tuendelee na yetu, Salihina alisema katika hali ya kufarijika. Leo sitaki tukae sana, Mwadhamu Salihina. Mume wangu hakwenda baharini usiku wa leo, anaumwa na jino. Leo kutwa akigaragara kwa maumivu. Mwanamke yule mtanashati alimwambia Salihina aliyekuwa kashughulika kiasi cha kujisahau kwa kunywa vinibu vya mnazi huku akivuta pande la msuba lililoanikiza harufu mbaya iliyonipalia kooni na kunipanda kichwani kiasi cha kunitia kisuzi mzimuni. Kwani leo umemwaga vipi mumeo? Salihina aliuliza. Nilimwambia kwamba naenda kwa jirani kumjulia hali mtoto wake mgonjwa. Sitachelewa. Na kwa vile yeye ni mgonjwa, leo siwezi kukaa sana hapa. Yakaja kunifika makubwa ya mgeni kuacha chai akanywa masimbi ya chai. Nahitaji kurudi mapema nikamsaidie. Basi hamna shida. Kwanza nakuomba tu unisubiri nimalize hiki kinibu tu. Si unajua ule wimbo wa Kidumbaki? Salihina aliuliza.
Basi hamna shida, kwanza nakuomba tu unisubiri nimalize hiki kinibu tu. Si unajua ule wimbo wa Kidumbaki? Salihina aliuliza. Wimbo gani huo? Bishoo alidadisi. Rumba bila kulewa. Utanichezaje rumba? Salihina aliimba kwa kurudia ubeti huu mara kadhaa na kwa uliokolea. Sasa alisimama akaanza kuserebuka. Imani yake kali ilimvuka kama ondowea iliyokatika mpira kwenye mwendo. Ulevi hauna itiramu kisha kutoa fahamu kwa simu. Licha ya utukufu aliojipa, Salihina aliimba huku akimsogelea mwanamke yule aliyekuwa akichekea matumboni kwa furaha ya kumwona mtu mzima anavyoimba na kucheza bila kisisi wala aibu. Wakati Salihina akisakata lile, Bishoo naye bila kusita alisongea pale kitandani, akainama chini kwenye telebu moja la kile kitanda cha besera, akachukua kibatari na kiberiti ili awashe taa. Mimi bado nikiwa mle mvunguni. Sasa kwa hakika nilishamjua shetani wa mzimu ule alikuwa nani. Kumbe hakuwa shetani wala kiwerere. Kilichobaki ni mimi kuhakikisha hautokei shetani mwingine wowote mle mzimuni, hasa ushetani utakaonidhuru mimi mwenyewe. Pia nilitaka nihakikishe kuwa hakuna shetani yeyote kati ya wale wawili atakayeiona sura yangu kwa kuwasha kibatari kile. Kabla mwanamke yule hajakiwasha kile kibatari, nilijitokeza mle mvunguni na manguo yangu meupe kama maiti, nikaangua mwangi mkali mfano wa parapanda ya siku ya Kiyama. Wow, wow, jo, nimewakamata, nimewafumania, wanafiki wakubwa nyie. Maneno yale yalikuwa kama mkuki moyoni mwa wale watu wawili niliowashika ugoni. Kwa taharuki na fadhaa iliyowashika, yule mwanamke alianguka pale pale na kuzimia. Hakuamka tena hadi asubuhi. Nadhani nami nilipania kuyasema yote yaliyojiri mle, iwapo asingeonekana au asingejitokeza hadi asubuhi. Huku nako Salihina alijaribu kukimbia, lakini kabla hajafika nje ya kichaka kile kinachoitwa mzimu, kanzu lake jeupe la mafuta lilinasa kwenye mti na kumzuia asikimbie. Naye bila kutazama nyuma kutambua kilichomnasa, alianza kulalamika kwa kupiga mayowe ya mwangu. Nisamehe mwanangu, nisitiri mwanangu, nizike duniani unifunike ahera. Mwanangu, ni kweli yote uliyoyasema, lakini ujue tu kama siko peke yangu. Pia utambue mimi leo ya kwanza kuja humu. Haya mie siyajui wala hayanihusu kamwe, lakini mwanangu, kama ukatikia pabovu tu. Salihina aliendelea kusema bila kupumua wala kuangalia nyuma. Hakusita kusema hata mara moja. Baada ya kusikiliza hotuba ya Salihina isiyokwisha pale mzimuni, nikajua hapa nikibaki nitayashughulisha masikio yangu bure kwa kusikiliza porojo zisizo na kichwa wala miguu, tena porojo zenyewe zisizo na faida yoyote kwangu kwa sasa. Kwa hivyo nikatembea kimya kimya kutoka mle kichakani bila kutoa sauti za miguu. Nikamwacha Salihina pale aliponaswa na kitawi cha mti apige mayowe katika giza lile la usiku hadi asubuhi au mpaka anasuke pale aliponaswa. Atakapogundua tu nini hasa kimemshika pale mzimuni, ndipo atakapojua nguvu ya uhodari na ujanja wake kwa mapana na marefu. Nikatoka taratibu mle mzimuni, huku nikimwacha Salihina akiomba radhi kile kitawi cha mti kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi pale wanakijiji walipofika na kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiogopa na kuamini kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka.